Leo tumewaletea ile couple ambayo ina trend na imezidi kutrend ndani ya Ruby Ring.
Yes.
Yaani kumekuwa na couple nyingi sana, lakini hii kwa kweli imeprevail na wamefikia hatua hata ya kuoana. Japokuwa katika ndoa ni kama vikombe kwenye kabati, lazima vigongane hapa na pale. Tuko na Petro na Lyuba.
Na Lyuba yake.
Wewe!
Yeah.
Karibuni sana.
Karibuni.
Asante sana, nashukuru.
Kwema kabisa.
Asante
Familia ya Kariuzni.
Petro Kalyuzhny.
Nimetamka sahihi eh?
Ni Petro Kariuzin.
kabisa.
Kalyuzhny.
Lyuba ubini wake ni mgumu, sijui vitu gani gani kule mwishoni. Ana ubini mgumu kweli Lyuba.
Lyuba, vipi hali yako sasa hivi na mama Kijasho?
Lyuba.
Naam.
Zungumza.
Petro, unajua mimba za uzeeni zinani stress kidogo, lakini niko fine kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani kuwa nacho.
Okay.
Unakumbuka mwanzo mwanzo kabla sijaingia kwenye mahusiano na huyu bwana, kilio changu kikubwa ilikuwa ni ndoa. Baada ya ndoa nikawa nalia sana kwa sababu ya mtoto.
Ujauzito.
Kwa sasa hivi nashukuru nina ujauzito. Na bila shaka bebi wangu amefurahia, si ndio?
Sana.
Petro, unazungumziaje zile kashikashi za Lyuba?
Nimefurahi sana.
Mara kurupuke usiku, mara nini? Kwa sababu Lyuba akiwa mzima tu ana heka heka.
Kwa kweli.
Je, akiwa mjamzito?
Yeah. Inakuwaje?
Lyuba ni changamoto kabla hajawa mjamzito. Sasa hivi amekuwa mjamzito, tumekuwa balaa zaidi ndani ya kukaliki. Kila saa tunashtuana shtuana.
Na juzi amekupa ametoa terms and condition kwamba sasa katika kipindi hiki cha miezi 9 ninaomba 1 2 3 4 5. Unakumbuka?
Mara samaki, sitakiwi kwenda kuvua samaki na nini na mengineyo mengi.
Yeah. Na akasema usikutane na rafiki yako yule Hena. Hivi inawezekana kweli ndugu yangu?
Na mtaki kabisa wakati yeye na yeye mwenyewe anajua ndo alikuwa katikati anatuunganisha kuna wakati. Lakini sasa yeye maana yake anaanza kumtoa sasa.
Yes.
Nadhani ni ujauzito na mengine pia.
Jamani, kabla sijaenda mbali sana, hawa ndo watu wetu muhimu kutoka Ruby Ring, Petro pamoja na Lyuba.
Yeah.
Mimi nawafahamu, Dani anawafahamu, pengine kuna wengine wanawafahamu, lakini labda kwa faida ya wale ambao wasiowafahamu tu wakaribishe sasa. Tuanze na Esha hapo, jitambulishe na shughuli zako nyingine ukiachana na mambo ya sanaa.
Mimi naitwa Esha Salim Buheti. Ni mama ntilie. Ukiona huu mwili unajua kabisa huyu anadili na maakuli.
Mama ntilie wa dijitali lakini.
Mama ntilie sure.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nafanya biashara nyingi, lakini chakula ndio biashara pekee ambayo kwa sasa nimeiwekea nguvu zaidi. Yes, na darasa la mapishi nafundisha wanafunzi wengi sana humo.
Okay. Na unafanya pale pale kwenye mgahawa pale.
Darasa langu mimi ni la online kwa sababu wanafunzi ni wengi karibia 50, kwa hiyo siwezi kuwaweka sehemu moja.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa tunaona kama mama ntilia, Mama Olha.
Katika Mama Oha kule Lyuba ni mpishi, yuko na wifi yake, lakini pia in real life Lyuba ni mpishi pia na ni what a coincidence wanasema wazungu.
Lyuba ni mpishi. Yes, tuje kwako Ali.
Alishanto
Ali Shanto tulikuwa naye kwenye kipindi maalum
Shanto.
cha kuiaga
cha kuiaga Blacklist,
Blacklist.
blacklist ya
kama mlifanikiwa kuona mtakuwa mnamkumbuka. Karibu jitambulishe.
Asante sana, mimi Ali Shani kwa jina langu, lakini Shanto ndio common name aka wanaita.
Ndo no. Yeah.
Shughuli zangu nyingine mimi ni mtaalamu wa IT, mambo ya ICT.
Okay.
Okay.
Lakini tu pamoja kama hivi pia.
Kwa mambo ya kudukua dukua nini?
Kudukua nini kila kitu.
Ongea kama Petro, ile sauti yako naimisi.
Lyuba.
Yes, hiyo ndo naitaka.
Tulia kwanza.
Tulia Lyuba, tulia Lyuba.
Tulia Lyuba. Kuna haraka.
Esha ulivyopewa, kwanza kabla tujaendelea jamani, Esha pia ni ambassador wa Azam TV.
Azam TV.
Kwa hiyo hakikisha unamfollow kwenye page yake ili uweze kujionea vitu mbalimbali, taarifa mbalimbali kuhusiana na Azam TV. Lakini pia
Na kwa Alima kujifanya anajua Kiingereza, ambassador manake ni barozi.
balozi. Lakini Ali pia ni ambassador wetu. Unajua ukishakuwa mwana familia wa Azam TV pia wewe ni balozi wetu ya.
Ya unawakilisha vyema ya
Naam.
Esha, kwa mara ya kwanza ulivyopewa character ya Lyuba, hisia zako zilikuwaje?
Kiukweli, day one niko studio. Mi kwanza hamna siku ambayo namuingiza Lyuba sicheki. Yaani nacheka mpaka director anakasirika. Niliwauliza hivi nimekosea nini?
Mpaka mnipe adhabu hii.
Yaani kwa nini mimi sipewi yule mtu ambaye yuko serious, ana heshima zake? Wakaambia ukiona hivyo huku ndio una fit. Kwa hiyo in real life mimi niko hivi? Hapana. Huyu mbona amezidi uchizi sana. Lakini nikaja kukumbuka kwamba ukiwa na hii ni sanaa.
Yeah.
Msanii hachagui character. Sijui tumeelewana eh?
Kabisa.
Lakini nahisi ila ujue hadi shape pia wame sijui
Ah!
kasoro mavazi tu, si ndio? Yaani Lyuba na kakitambi fulani hivi kama kakwangu hapa. Afu ameingia sitaki kuyaongelea. Dani anacheka sana. Hicho huo ndio unafiki ulikuwa unataka kuninafikia.
Unajua Daesha? No, gubu.
Behind camera, si ndio? Alitaka kuninafikia hicho kitu, kwa hiyo nimejiwahi.
Unajua Daesha ukimwona ni mpole lakini ana comedy zaidi. Director endeleeni kumpa hiyo hiyo, zinampendeza sana.
Kwa hiyo nilimuuliza director, kwa nini mimi mmenipa kasti hii? Kwa sababu ni kasti za watu mambumbumbu zote. Kasti ambao kidogo naweza nikasema ina heshima ni ya Betrayal, mama yake Lino.
Ya Mama Lino ya.
Yes. Lakini ukija kwa Gulsha mambo ni yale yale. Hafanikiwagi. At least hata huyu mwenzangu na mimi kidogo saizi. Basi nikamwambia director next time basi hata mnipe yenye hadhi fulani.
Yenye heshima.
Akaambia no Esha, huku ndo una fit na huku ndo utakako kiki zaidi. Nikamwambia okay fine. Sasa unatakaje? Akaniambia usitoke nje ya script.
Yeah.
Taka Lyuba.
Sasa wewe
Lyuba.
Jamani. Ehe, na Lyuba na yeye kwa nini unavutiwa na Petro kwenye Ruby Ring?
nikitoa sauti yake, si ndio? Ananipenda.
Mhm.
Hivi ushai kunifokea?
Sio mkorofi, sio si mara chache.
Ulishai kunifokea?
Alafu baadaye narudi natulia naambia Lyuba.
Uzuri hata akinifuma na mwanaume mwingine
Nitapenda taita.
Yeah.
hana action yoyote.
Mimi sina shida.
Yaani hapa kafika.
Petro.
Hivyo yani.
Yaani hapa kafika. Kwa hiyo nampenda kwa sababu ana mapenzi ya kweli.
Mimi naita Lyuba mara tatu nne tu anatulia.
Yeah.
Wala siongei sana.
Na kingine nachopenda kuhusu Petro, anapenda kumuonya Lyuba juu ya matumizi mabaya ya pesa.
Lyuba, Lyuba.
Ila ananivumilia. Kiukweli kama wapo wanaume kama huyu, natamani hata mume wangu awe kama huyu. Yaani ananivumilia. Unakumbuka siku ile nilifumaniwa siku ile wiki ya ndoa?
Yeah. Yeah, na classmate wako.
Alinikuta garden hadi nikadondoka kwenye nani, kwenye sijui mtaro wa maji.
Petro alikuwa amelewa.
Yule jamaa yule. Yule jamaa
Ananivumilia sana.
Ila
kumbe namjua yule jamaa, tulikuja tuka kumbe fulani. Okay.
Alikudunda, alikukaba unataka kufa.
katika ndoa ambazo zilisubiriwa kwa hamu sana, afu siku ya harusi ilivyokuja kutokea ikawa vurugu mechi, ni ndoa ya Petro na Lyuba.
Lyuba
Yaani Lyuba alikuwa anaisubiria siku ya harusi yake kwa hamu na mipango mingi, lakini siku ya harusi wamenuniana.
Kwanza kwenye tunafungishwa ndoa pale, yaani sitaki hata niguse mkono wangu.
Ila nilitoa ahadi nyingi pale.
Sana. Hivi lile no, subiri.
Unazikumbuka?
Lile gauni ulinunua Petro au lilikuwa la yule Tolia? Gauni la harusi.
Layana.
Ah, la Yana eh.
Rayana alivyokuwa anataka kuolewa na nani?
Maana lile Tolia ukulirudisha lile.
Hapana.
Ilikuwa kasorobo tu uolewe na yule
Yule baba mkavu alikuja kubeba mashine.
Dishwasher ile. Alima tumalize.
Ila in real life yapo hayo.
Yapo ya.
Yapo. Dani tuongee ukweli, yapo hayapo.
Yeah, it's true.
Of course
Yeah, yapo.
Wewe hujawahi mnunulia
hapo
Mimi mwenyewe
mtu kitu kaja.
upande
nachukua lotion yangu nimekupa, nachukua.
Sasa.
matumizi, upande wa matumizi inaeleweka. Hiyo ni kama wanawake wote wako hivi.
Halima Star ajali natuvuta mkono huko.
Wengi wote wako hivi. Matumizi ya huyu bibia hapa ni kama wanawake wengi tu. Nataka tufanye matumizi makubwa ambayo mengine ukiangalia sana anakuta hana nani.
Inakuwa sio
Kitu kama hicho.
Na pia ni ngumu sana kufanya kazi mtu na mkewe ofisi moja.
Kwa hiyo lazima adhibitiwe. Usipomdhibiti anamaliza. Yeah,
Yes, hicho ni
Aki nakwambia.
of course.
kitu kikubwa.
wapenzi.
Ya kufanya mtu na mkewe ofisi moja inahitaji kuwa na busara, inahitaji kuwa na uvumilivu.
Mnamwongelea nani humu ndani?
Tunaongelea Petro na Lyuba, hataki kwenda kwa personal.
Ah, yeah.
Eti humu ndani.
Hataki kwenda kwenye mifano personal. No, watu wanafanikiwa, wanaweza kufanya kazi pamoja, lakini sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini inahitaji hekima, inahitaji utulivu na inahitaji kuelewana kwa hali ya juu. Kwa sababu mkiwa pamoja, akiongea na fulani hata kama kasalimiana naye utaona.
Kabisa. Kwanza kwa akili zetu pia tumevumilia.
Anamwangalia mtu utaona, utahisi mbona anamwangalia vile.
Kapendeza kasifio, umesikia utanuna.
Yaani una mind.
Nguo yenyewe umenyosha wewe nyumbani.
Yes, yani kwa hiyo hongereni sana.
Kule jikoni kwenyewe tunagombana, tunapatania umo umo, wifi akija tunachambwa wote.
Tunapika wote
Tumezoeana.
Lakini Petro ana vitu vyake special vinamfanya kwa Mama Olha hata kama akiondoka wanamuhitaji.
jikoni.
Petro kashaondoka kama mara mbili, wateja wanataka sambusa za Petro.
Wanamfuata.
Yes. Yeah.
Sambusa hamna anaweza kuzipika.
Ana ma ingredients ya maana.
Kachawi yako.
Kachawi eh?
Limbwata.
Anawekea wateja limbwata.
Viungo vyake anapata Kariakoo shimoni.
Si ndio na mimi nilisema kwani Petro akiondoka si hata mimi naweza kupika sambusa kama zake.
Viungo vinatoka mbali.
Akakushinda Ukapika sio ugali wa muhogo
Yakakushinda ya.
Ulikwama.
ule.
Jamani, Lyuba na Petro ni watu ambao wametuburudisha na wametufurahisha sana kwenye tamthilia ya Ruby Ring. Na niseme tu kitu kimoja kwa watu ambao kama mimi tumebahatika kuiona tamthilia ya Ruby Ring bila Kiswahili, haina ule utamu kama walivyowekewa Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo kazi kubwa sana imefanyika na watu walionakilisha sauti. Hongereni sana jamani.
Asante sana.
Mnatakiwa mjivunie mafanikio haya ya.
Kabisa. Kabisa. Sasikia Petro wake.
Na tunaendelea kupiga nao story, lakini muda unatupa mkono. Leo ndo fainali ya Star Ajaye kama tulivyokufahamisha hapo awali, kwa hiyo hatuna budi bali kuagana nao. Kabla tujaondoka, jamani, tuna zawadi ya kifamilia leo tumeileta kwenye ndani ya box.
Ah.
Kwenye familia ya Kariuzni leo tumewaletea zawadi, lakini mtaratibu wetu ndo ule ule, kuchagua tu.
Okay. Ah.
Kuna upande huu na huu. Labda sijui Petro, unaweza ukamwachia nafasi mke wako achague au
Lyuba. Lyuba. Chagua hilo.
Sasa keshachagulia.
Petro nachagulia.
Sasa nasema hivi, msizime kamera. Ole wako nikutane na kitu cha ajabu mule.
Chukua hilo.
Hamna kuzima kamera.
Utamfanyaje?
Halima, tunahitaji hicho hapo.
Mike.
Hilo hapo box.
Sawa, ngoja nikuletee.
Petro safi.
Mungu wangu ni zito.
Alima mbona ulibeba hivyo?
Dani na wewe.
Staka.
Labda kuna noti, who knows?
Vuta vuta. Kashafunua jamani.
Mbona mna
Mbona kama zito zaidi? Mbona kama hilo zito zaidi?
No.
Mume wako ndo kachagua Petro.
Wewe ndio umechagua.
hili lako.
Haya sasa.
Lake hilo.
Hii.
Hakuna nini humo. Huyu maisha yake afanikiwi ndio yuko hivyo.
Lyuba. Lyuba.
Hebu kwenda wewe.
Fungu la kukosa.
Lyuba, nilikwambia
Basi mimi naomba nimpe zawadi Lyuba kwa sababu akachagua yeye.
Nipe hili mimi. Mimi sijachagua, kachagua huyu. Ehe.
kwa hili langu kwa sababu nilikosa.
Safi sawa. Hilo la kwako peleka kule.
Huyu ana gundu huyu kuanzia kule hadi humu.
Lyuba kwenye matatizo anamkimbia Petro kwa
Yeah.
Kabisa ya kwake, raha za kwetu wote.
Kama ndo alivyo.
Weka huko mtacheza na Danilo. Lyuba yake, hebu chukua.
ashike vizuri.
Weka hapo.
Kama
Boksi lina uzito
Yeah.
nilihisi halina kitu.
wake.
Haya, twende kazi.
Vuta vuta kamba, usifunue sasa hivi.
Piga kelele kwa Lyuba yake.
Hii zawadi yangu ya ujauzito.
Wewe.
Wewe umejuaje?
Lyuba. Ah.
Hebu tuoneshe zawadi.
Mama yangu nakufa.
Lyuba.
Wewe tulia baby.
Eh?
Huku kuna udongo.
Bado kuna kingine. Na nini?
Huku kuna limao.
Sawa sawa.
Ila mbona mwatufanyia vitu kama hivi?
Si una ujauzito?
Kula.
Si umesema zawadi ya ujauzito jamani? Safi sana. Lyuba amejipatia zawadi zake za ujauzito. Maana kichefuchefu cha hapa na pale.
Ukwaji, ulimao, udongo.
Maana vitu vyote mule mule.
Safi sawa. Halima kule Mwanza udongo
Au tukupe dakika mbili za kuzungumzia zawadi yako.
tunaita Pemba.
Sitoka nisahau mpaka nakufa.
Kweli? Umesikia Halima?
Hivi udongo unatokeaga wapi?
Kanda ziwa kwa tunaita Pemba.
Udongo unatengenezwa huko Kigoma.
Sijui siku tunaita Pemba sisi.
Wanatengeneza?
Wanatengeneza.
Una ndimu.
Wanatia ndimu tena?
Utamani.
Wewe ndio mjamzito.
Wanasemaga mtu akiwa mjamzito mke wake naye mume wake kuna kipindi anapata zile dalili.
Yeah.
Chef chef.
Petro, wewe hujapata?
Wanasemaga mimi na
Ingekuwa nyama angekula.
yeah, sure.
Jamani, asante sana kwa kutufuatilia leo kwenye Ndani ya Box. Ni matumaini yetu umefurahia kumwona Petro pamoja na Lyuba. Lyuba anafurahia zawadi zake.
Hajategemea.
Kutegemea. Safari imeni surprise.
Lakini si ndio zinaendana na hali yako?
Huyo limao.
Ya leo kali. Ya leo hii.
Ngoja limao.
Anyway, asante sana.
Nashukuru sana.
Star Ajaye finali ndo inafuatia kwa sasa. Mimi ni Halima Shebuge.
Yes, na mimi naitwa Danny Bandezu aka Andre Popovich.
Ya leo kali mume wangu.
Eh.
Turudi nyumbani na malimao mawili na udongo.
Lyuba.
Lyuba naye ni Esha Buheti jamani.
Yeah.
Naona yuko na furaha ya aina yake.
Hapana. Yaani sijategemea.
Na hali ni Shanto.
Shanto.
Alishanto. Basi sawa, ukitaka kutupata kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kudiscuss mambo ya tamthilia, mimi ni Halima_Shebuge, mwenzangu pale ni Dani Official, lakini Esha Buheti, ambassador wa Azam TV kwenye mtandao wa kijamii wanakupata
Yeah, Danny Bandezu underscore official. Katika Instagram.
Esha.s.Buheti.
hivyo, na Alishanto
Sawa sawa.
Shanto 305 Instagram.
Sawa.
Shanto 305.
Basi tuwatakie pia kuchaguliwa kwema katika tamthilia maybe ya Ertugrul huko. Tunaweza tukawakuta tena next time.
Labda hatujui.
Sina haraka nayo.
Haya jamani, tukutane tena weekend ijayo, lakini weekend ijayo tuna kitu special, tutakuwa na kipindi maalum kikubwa siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 jioni.
Yeah.
Hivyo basi tukutane hapo, tutapata nafasi ya kupiga simu moja kwa moja na kutoa mchango wako kuhusiana na tamthilia ya Ruby Ring na mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye Azam TV. Bye bye.
Bye bye.